Marais wa Marekani Joe Biden na mwenzake wa China Xi Jinping wanajiandaa kufanya mkutano muhimu leo Jumatano unaotarajiwa kuleta utulivu kwenye mahusiano kati ya mataifa hayo mawili makubwa baada ya nchi hizo kuingia kwenye mivutano. Mkutano huo utafanyika pembezoni mwa mkutano wa kilele wa APEC. Zainab Aziz na taarifa hii.
Rais wa Marekani amejiweka tayari kukabiliana na mwenzake wa China katika masuala magumu yakiwemo ya biashara, uhusiano unaochipuka kati ya China na Iran na vile vile masuala yanayohusiana na haki za binadamu. Viongozi hao wawili watakutana kandoni mwa mkutano wa kilele wa viongozi wa nchi za Asia na Pacific, APEC, unaofanyika mjini California. Kulingana na maafisa wa utawala wa Marekani, Biden na Xi watafanya mazungumzo yao ya ana kwa ana katika nyumba ya mashambani ambayo pia ni nyumba ya makumbusho ya Filoli Estate iliyoko takriban kilomita 40 kusini mwa San Francisco. Hata hivyo, kutokana na sababu za kiusalama, ikulu ya Marekani na serikali ya China bado hazijathibitisha kuwa eneo hilo ndiko hasa Biden na Xi watakapokutana. Marais hao wa Marekani na China walizungumza mara ya mwisho mwaka mmoja uliopita, na tangu wakati huo uhusiano wa mataifa hayo mawili makubwa kiuchumi umedorora, na hasa baada ya kugunduliwa puto la kijasusi la China lililokuwa limepitia kwenye anga ya Marekani, na pia juu ya tofauti ya Marekani na China kuhusiana na kisiwa kinachojitawala cha Taiwan. Vilevile juu ya udhibiti wa usafirishaji nje bidhaa za nchi hizo na pia kuhusu migogoro ya Mashariki ya Kati na ya barani Ulaya. Mengine ni kuhusu udukuzi wa China wa barua pepe za afisa wa Rais Biden, miongoni mwa matukio mengine. Msemaji wa Baraza la Kitaifa la Ikulu ya Marekani John Kirby amesema Rais Joe Biden hataogopa kumkabili Rais Xi Jinping mahala ambapo makabiliano yanahitajika katika masuala ambayo Marekani na China hazikubaliani. Naye msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Mao Ning amesema jambo la muhimu kati ya Marekani na China ni kufanya kazi kwa pamoja. Msemaji wa Baraza la Kitaifa la Ikulu ya Marekani John Kirby amesema Rais Biden atajikita katika kudhibiti ushindani wa kiuchumi unaozidi kuwa mkali kati ya Marekani na China, na wakati huo huo anataka kuweka njia wazi za mawasiliano ili kuzuia kutoelewana kati ya mataifa hayo mawili, hali ambayo inaweza kusababisha migogoro ya moja kwa moja kati ya nchi hizo zenye nguvu. Biden anatarajiwa kutetea hatua ya Marekani ya kudhibiti mauzo ya nje ya chipu za kielektroniki, lakini pia atamhakikishia Xi Jinping kwamba Marekani haitaki vita vya kiuchumi na Beijing.